Pride.
Jeshi la Polisi mkoani Mara linawashikilia watu 11 wakiwemo walimu 6 wa shule za msingi za mkoa wa Mwanza kwa tuhuma za kupatikana nyaraka za kughushi walizotaka kutumia kwa ajili ya kujipatia mikopo. Watu hao wamekamatwa kati ya Septemba 14 hadi 17 mwaka huu katika maeneo tofauti ikiwemo Musoma na Mwanza wakiwa kwenye harakati za kujipatia mikopo kwa nyaraka hizo zinazodaiwa kughushiwa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Musoma Septemba 18, 2023, Kamanda wa Polisi mkoa wa Mara RPC Salim Morcase amesema watu hao walikuwa wakijiandaa kuchukua mikopo katika chama cha ushirika cha Chogo Credit cha mjini Musoma. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: nyaraka walizoghushi ni pamoja na vitambulisho feki vikionyesha kuwa wao ni walimu katika halmashauri ya manispaa ya Musoma, hati feki za mishahara yaani salary slip, taarifa za benki yaani bank statements na vitu vingine, amesema kamanda huyo. Amesema uchunguzi unaendelea ili kubaini kama kuna mtandao zaidi wa watu wengine wanaojihusisha na watuhumiwa hao ili kujua kama wamekwisha jipatia mikopo kwa njia hizo za udanganyifu ama wanapanga kufanya hivyo. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Sanifa Khalifa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.